Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, bado tukiendelea na kipindi chetu cha Ramadhan, dakika za Ramadhan. Leo hii tutaishi na inwani inayosema Allah yafrahu bitaubatik. Allah subhanahu wa ta'ala afurahi na tauba yako, afurahi na tauba yangu, afurahi na tauba yetu yote. Kule sisi kumnyenyekea na kumwelekea Allah na kumwomba msamaha, yeye anafurahi tunapofanya hivyo. Sikiza hadithi aliyoipokea Anas radhiyallahu anhu, hadithi kama ilivyo katika Sahih al-Jami kwa hadithi nambari 4338. Asema Mtume asema Anas radhiyallahu anhu, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul qala Allah ta'ala, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema Allah subhanahu wa ta'ala amesema, hadithi al-Qudsi, ya ibna Adam innaka ma da'awtani warajautani ghafartu laka ala ma kana wala ubali, ewe mja wangu, hakika yako wewe hutakuwa ni mwenye kunyenyekea na kuniomba msamaha isipokuwa mimi nitakusamehe wala sitojali kile umekifanya. Kisha asema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ibna Adam law balaghat dhunubuka anana as-samaa thumma astaghfartani ghafartu lak, ewe mja wangu, hata ikafika madhambi yako kadri ya kujaza mbinguni yale ambayo kwamba yaliyomo mbingu na ardhi, ukaja kwangu kuniomba msamaha, nitakusamehe. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ya ibna Adam innaka law ataitani biqurabi al-ardi khataya thumma laqitani la tushrik bi shay'an la ataituka biqurabiha maghfira, ewe mja wangu, lau ungalikuja umejaza juu ya ardhi nzima madhambi yako, ukawa hujanishirikisha mimi Allah subhanahu wa ta'ala, hujaangukia katika shirki, ukaja kwangu, ninaweza nikakusamehe wala sitojali. Ahibbat alkiram, sikiza aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, aya ambayo kwamba ni ajib kabisa, kama ilivyo katika surati Ibrahim aya ya 10. Allah subhanahu wa ta'ala asema, qalat rusuluhum afillahi shakkun fatir as-samawati wal ard yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, qalat rusuluhum afillahi shakkun fatir as-samawati wal ard, je, kuna shaka kwa huyu Mola aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo? Yad'ukum, awaita nyinyi mliokosea, liyaghfira lakum min dhunubikum, ili awasamehe kutokana na yale ambayo kwamba katika madhambi umeyatenda. Ewe ndugu yangu katika imani, tusiporejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakati kama huno, tutarejea wakati gani? Isipokuwa hibbat alkiram ni kwamba bali katika hii wakati ni wakati ambao kwamba milango ya pepo imeshafunguliwa, ni wakati ambao kwamba rahma zake ziko tele, ni wakati ambapo kwamba lazima ujione haya ya kwamba mwezi unaisha, hali ya kwamba wengi wanasamehewa, wanaokolewa na moto, hali ya kwamba mimi na wewe bado hatujaokolewa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu yote, ili turejee kwake tukiwa safi na tuingize katika pepo yake kwa rehma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.